Tunaambiwa kuwa wanafunzi pamoja na wazazi hapa nchini wanaotarajiwa kusoma vyuo vya nchini India wamepata fursa ya kukutanishwa na vyuo vikuu vya nchini India katika maonesho maalum yatakayofanyika katika ubalozi wa India hapa nchini, maalum kwa kuwapa fursa Watanzania kujifunza mengi na ubora wa taaluma ya India ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikipokea Watanzania kwa taaluma mbalimbali. Makrina Siovelwa anadadavua zaidi.
Watanzania wengi wanatamani kwenda kusoma nje ya nchi katika fani mbalimbali, lakini wengi hawafahamu uhalisia wa vyuo ambavyo wanaenda kusoma na hivyo kuishia kusoma vyuo ambavyo havikidhi na havina ubora wala vigezo. Katika kuona hilo, Global Link Education kwa kushirikiana na ubalozi wa India wameandaa maonesho mwishoni mwa wiki hii yatakayofanyika katika ubalozi wa India nchini Tanzania ili kuwawezesha Watanzania kupata nafasi ya kufahamu vyuo vyenye hadhi na ubora toka nchini India ili waweze kwenda kusoma. Abdul Malik Mole ni mkurugenzi toka Global Link Education, anatueleza.
Watanzania tu wanapaswa kuelewa kwamba mwanafunzi yoyote anapotoka kwenda nje ama interest za mzazi kumpeleka mtoto nje huwa zinakuwa ni njema, na lengo la mwanafunzi from the beginning huwa linakuwa ni jema. Shida inapojitokeza kwanza ni mikono ambayo mtoto anaenda kupokelewa kwenye upande wa pili. Wrong information ndizo zimekuwa changamoto kubwa katika taifa letu, na hasa ni taifa ambalo bado linaendelea. Mwanafunzi anapewa wrong information juu ya nani atakayempokea. Mwanafunzi anapewa wrong information juu ya malazi atakapofikia. Mwanafunzi anapewa wrong information juu ya aina ya chuo anachokwenda. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinasababisha kuharibu watoto wetu wa Tanzania katika mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba kwa nini sasa ubalozi wanaamua kufanya ama kwa nini tunashirikiana na Global Education Link, ni kuangalia huu usalama. Wanafunzi unakuta anaenda kwenye chuo ambacho hakitambuliki ama kinatambulika lakini katika accreditation ya chini. Mtoto kapata division 1 yake hapa nzuri ama kapata division 2 yake hapa nzuri, lakini kwa kupitia taarifa ambazo zinakuwa sio sahihi, mtoto anafika nje anaenda kusoma kwenye chuo ambacho yeye anafikiri kina hadhi sawa sawa na vyuo ambavyo viko kama chini ya TCU, yani Accreditation Board ya University, lakini the reality anajikuta anasoma kwenye chuo ambacho hakina hadhi hiyo, lakini kinatoa degree, lakini kwa accreditation ya chini.
Naye balozi wa India nchini Tanzania, Sandeep Arya, amesema vyuo zaidi ya 20 toka nchini India vitashiriki katika maonesho hayo, na hasa vyuo ambavyo vinaendana na kasi mapinduzi ya viwanda ambayo Mheshimiwa Rais ndiyo kauli mbiu yake katika awamu hii ya 5.
About 20 representatives from different Indian higher education institutions are coming later this week to Tanzania. They will be here, for 3 days, but on Saturday and Sunday we are doing a small exhibition come seminar to share about opportunities for studies in India, higher education studies for undergraduate, postgraduate degrees and doctorate, etc. So that will be taking place in the same building on the ground floor. We have a small hall. The event is scheduled at about 10 o'clock in the morning on Saturday. And the objective is to increase awareness, to share information about opportunities in different subjects, different areas of study for higher education in India, and also to basically explain the procedures, the requirements, the education system, as well as explore opportunities for Indian universities and Tanzanian universities to look at collaboration opportunities.
Kwa upande wa usalama wa wanafunzi wa Tanzania watakaoenda kusoma nchini India, balozi wa India na waratibu wa maonesho hayo wanasema usalama upo, lakini Watanzania wanapaswa kujua walichoenda kufanya nchini humo na si kujiingiza katika makundi yasiyofaa.
Kuwepo na usumbufu wa aina yote kwa muda wa miaka 2 yote ambayo nilisoma India. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na ningesema kwamba hata vijana, watu wengine ambao wanataka kwenda kusoma India, India ni sehemu nzuri. Ukienda ukiwa na malengo yako kwamba unaenda kusoma, utasoma na utamaliza vizuri sana. Lakini kama ukienda kufanya mambo mengine, labda ndio inaweza kuwa tatizo. Lakini mimi nilienda kwa muda wa miaka 2, nilimaliza vizuri, free kila kitu, nililipiwa ada kwa muda wa miaka 2, nikarudi salama kabisa.
Tunaweza tukawalalamikia wenzetu kwamba nchi yao sio salama, lakini the reality, sehemu tunazopeleka watoto wetu ndizo zinawezekana zikawa si salama, na ni kwa sababu ya baadhi ya watu kututeka advantage kwa kutupa information zisizo sahihi. Sasa hili ndiyo sehemu ambapo ubalozi wa India umeanza kuingilia. University zitakuja wanazoziamini, zenye usalama wa mwanafunzi, zenye kuzingatia quality education, zenye facility za kutosha, wanafanya wanafunzi practical, lakini not only that, na kwa kupitia sasa Global Education Link na collaboration na university hizi, pia wazazi wataendelea kupata taarifa kama watoto wao wanaingia darasani, lakini pia wanafauluje. Tusije tukaendelea kuacha watoto wa Kitanzania wanaenda kwenye nchi za watu bila kitu kinachoitwa monitoring.
Maonesho ya vyuo toka nchini India inatarajiwa kuwa ya siku mbili, yani Jumamosi na Jumapili ya wiki hii. Kutoka Dar es Salaam, Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.